Unauma kuliko meno. Tafakari hayo mwenzangu. Karibuni sana katika darasa yetu ya leo. Leo tutajifunza mengi kuhusu visawe katika lugha ya Kiswahili. Visawe ni maneno yaliyo na maana sawa au yanayokaribiana sana kimaana. Waweza kutumia fulani badala ya lingine. Moja kwa moja tutaenda katika visawe vinavyopatikana katika lugha ya Kiswahili. Mtu. Mtu ni kiumbe aliye na uwezo wa kufikiri na kutumia akili zake zaidi ya viumbe vyote vile. Badala ya kutumia neno mtu unapozungumza, ni vyema kutumia majina kama vile adinasi, mahuluki, mja, insi au binadamu. Maneno haya ni vyema kuyatumia ili kuboresha lugha yako. Usiwe mtu wa kuzungumza tu lugha ya kawaida. Lugha ya kawaida inaonyesha kwamba kiwango chako katika lugha hicho bado kipo chini, lakini unapotumia visawe huwa inainua kiwango chako cha lugha. Neno ya pili, hasira. Na binadamu wengi au wanyama pia huwa na hasira. Badala ya kutumia hasira, waweza kutumia maneno kama vile ghadhabu, hamaki, mafutu, harara au gaidhi. Mfano katika sentensi: ghadhabu zake zatisha kweli, au anamori kweli kweli, sijui aliyemkosea yuatarajia nini. Neno ya tatu, lazizi. Rafiki, mtu wa karibu unayemwamini zaidi hata kuliko ndugu yako, yule ambaye mnaweza kufichuliana na kuwekeana siri. Badala ya kutumia neno rafiki, waweza kutumia neno mwandani, msiri, bui, lazizi, mwenzi, msena, msenangu, hubi, muhibu au sahibu. Haya ndiyo majina ambayo waweza kuyatumia badala ya kutumia neno rafiki. Unapotumia maneno haya, huenda kwa kiwango kikubwa kikainua lugha yako jinsi unavyozungumza. Ninapokamilisha huwa ninaacha methali ya siku. Methali yetu ya leo ni ulimi unauma kuliko meno. Chunga ulimi wako sana ndugu yangu, maana vita vyote humu duniani na hata watu kukosana hutokana tu na neno moja alilolitaja mtu fulani. Basi tuwe makini sana kwa yale ambayo tunayoyasema. Maneno na matamshi yetu yanaweza kuleta vita au kuleta amani. Sin of the tongue effortlessly flows off the tongue, yet are impossible to take back once spoken. Mradi umezungumza, ni vigumu sana kuyachukua maneno yako tena. Iwapo umefurahishwa na mafunzo haya, bofya kitufe ili kupata mafunzo mengine. Mimi wako mwendani, Mwalimu Aduro Weline.